Hii ni Celeb Africa TV. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Celeb Africa TV, mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter @CelebAfricaTV. Mimi naitwa Official Mariam ambaye na make sure nakupa zile exclusive interview ambazo naamini kuna kitu utajifunza. Lakini leo niko na David Meshak. Huyu ni sonara ama wale wataalamu wa masuala ya vitu vya thamani. Tunaona kuna challenge nyingi sana tunakutana nazo hasa kwenye mitandao ya kijamii kutoka kwa wasanii wetu wakubwa wa hapa hapa Bongo. Kwa hiyo naamini leo tutafahamu mbivu na mbichi ambavyo vinakuwa vinaendelea huko kwenye mitandao. Karibu sana David Meshak.
Asante sana Mariam.
Karibu sana kwenye studio zetu za Celeb Africa TV.
Thank you.
Okay, tungependa kufahamu kitu cha kwanza kabisa. Wewe ni mtaalamu wa masuala ya vito vya thamani, sonara, ambapo naamini tayari umeshafanya kazi nyingi sana. Ningependa kujua kwenye upande wa swala zima la utengenezaji ama designing za vitu vya thamani kwa hapa Tanzania nchini kwetu, soko liko vipi?
Kiufupi, soko si kubwa sana na si zuri sana. Lakini nikisema si kubwa sana, unaweza kunishangaa nikikutajia numbers, kwa sababu tunazungumzia vitu vya thamani, vitu kama dhahabu, tanzanite, ruby, almasi, sapphire, na vinginevyo vingi vingi vingi.
Okay.
Lakini kwa haya ambayo sisi tunayo na tunajivunia, tanzanite yetu, dhahabu na nini, tanzanite, gold as well as diamond. Soko ni zuri, linaridhisha kwa sababu sonara wengi wanaongezeka kila kukicha. Ingawa bado kuna changamoto ya mitaji, wengi wanalalamika kwamba tuna mitaji ya vitu vingi kama hivyo. Lakini bado hakuna mwitikio mkubwa wa Tanzania kuingia katika hilo soko. Opportunity ama fursa ni kubwa sana zilizopo huko. Na sijui ni kwa nini watu hawaangalii, sijui kwa nini vijana hawakuangalii huko kama ni sehemu pia ya kujikita. Kwa kweli sielewi. Kwa haraka haraka, soko letu la sonara hapa Tanzania lina thamani ya takriban bilioni 30, ambayo ni namba kubwa inaonekana, ila ni namba ndogo sana. Kwa hiyo nikimaanisha mitaji ya moja kwa moja ya nyumba za sonara na uwekezaji mzima wa watu kwenye tasnia ya sonara.
Okay. Kwa mimi binafsi toka na kuwa mpaka hapa nilipofikia, ukienda kwa sonara, asilimia kubwa ya watu ambao unawakuta ni rangi nyeupe, nikimaanisha Waarabu, Wahindi ndio wanakuwa wanahudumia.
Waarabu, Wahindi, yes. Yeah.
Kiupande ya sisi rangi nyeusi ama mbongo mwenzako kumkuta ni wachache sana.
Ndio.
Unadhani kwa nini watu wengi wa Tanzania, vijana wengi hawapendi kuingia kwenye issue hizi, labda kuwa masonara? Kwa nini tunakuwa tunawachia watu wengine alafu ukiangalia wanafanya kazi nchini kwetu?
Vizuri sana na ni swali zuri sana. Kwanza kabisa, Wahindi, Waarabu hawa walikuwa exposed mapema sana, mapema mno kwenye biashara hii ya madini.
Okay.
Yaani walielewa kwa haraka kwa sababu Tanzanite ya Tanzania iligundulika mwaka 1966.
Okay.
Tanzanite. Waliogundua ilikuwa ni kampuni ya Marekani Tiffany and Company. Sasa flow of information, nani anajua? Na kama unajua kipindi kile matabaka alikuwepo, kuna wazungu, kuna hawa Asians na sisi wa Tanganyika. Kwa nadhani Wahindi na Waarabu waliweza kuiona hiyo opportunity kwa haraka zaidi na kuifanyia kazi, kwa sababu kule waliokuwa wanachimba ni ngozi yangu mimi na wewe, mimi na wewe, yani wale wa hapa hapa.
Aha. Black.
Lakini dealers au waliokuwa wale wachuuzi wakawa ni hizi ngozi nyeupe.
Nyeupe.
Kwa hiyo wale wazao wenyewe kwanza walikuwa hawana uelewa, tukumbuke. Pili, usawa, hawakwenda shule, uelewa wao kuhusu soko na kile ambacho wanakichimba haukuwa mkubwa, kwamba nikikipata hiki thamani yake ni kiasi gani. Na hicho pia kilikuja kuikosa serikali kuto kutambua thamani halisi ya kile kinachotolewa kule. Wachuuzi walikuwa kidogo wafanya biashara, kwa hiyo wananunua kwa bei ndogo, wakienda kwa hawa wakubwa wanauzia kwa bei kubwa kidogo, nao pia wakienda kule wanafanya ya kwao.
Okay.
Kwa hiyo Wahindi na Waarabu, kujibu swali lako, waliona hiyo fursa kwa haraka zaidi, na ni muda sasa tangu miaka ya 60 mpaka leo hii ni miaka mingi sana. Ndio maana mpaka leo hii unaona sonara kubwa hapa nchini kwetu Kama si Waarabu ni Wahindi. Sonara za wazawa kabisa wa Bantu, mimi na wewe, ni wa kuhesabu kwa kweli.
Okay.
Yeah.
Ni kitu gani ambacho kilipelekea wewe binafsi ukasema naingia rasmi kwenye sonara? Kwa sababu tunaona si rahisi kwa vijana.
Yeah.
Ukishasema kitu ambacho vijana wengi hawakifanyi, vijana wanaangalia kile kitu ambacho labda unakuta ni akifanya haraka sana anaona matokeo labda, lakini hawaonekani kwenye sonara. Wewe kwa upande wako ni kitu gani ambacho kilipelekea ukasema sasa ngoja nihamie kwenye upande wa sonara, naamini nitapata impact na nitaona matokeo bora zaidi?
Ni kama wewe Mariam, ni unaweza ukawa una kipaji cha kuhoji watu au kipaji cha kuhost, yani ipo ndani yako. Hata kama ungesomea sheria au ungesomea udaktari, lakini una kitu chako ambacho yani kinakuja tu naturally.
Yeah.
Kwa hiyo mimi kama walivyo watu wengine wengi wanapenda vitu vizuri.
Yeah.
Yeah? Kwa hiyo unawezaje kupenda vitu vizuri lakini pia ukawa katika tasnia ambayo unaweza kuwa na access na hivyo vitu vizuri. Baadaye inakuja inakuwa ni fursa kwako kwamba kumbe naweza nikajiajiri, kumbe naweza nikapata kipato, kumbe naweza nikafanya ABC. Unaona? Kwa hiyo nadhani kadiri unavyozidi kukua, maisha ya shuleni na nini na nini, chuo pale, unaanza kufikiria mambo kadha wa kadha, nifanye nini, nifanye. Na baadaye unakuja kufunguka. Lakini Mariam, kiukweli kabisa lazima usome. Si kusomea darasani, kufundishwa, hapana, lakini utaingia kwenye website utasoma bei sijui ya dhahabu kwenye soko la dunia, unajua eh?
Yeah.
Alafu baadaye unaanza kujihoji pia maswali kwamba okay, kumbe dhahabu huku, unaanza kufanya kucompare.
Yeah.
Unaingia kwenye nyumba hii ya Sonara unauliza na nini na nini. Na baadaye nikaja nikajigundua kwamba mimi ni salesman mzuri sana. Ni mzuri sana kwenye mambo ya mauzo mauzo na nini, kudili na wateja.
Aha.
Lakini sasa Mariam, nauza nini? Yeah? Nauza nini? Sitaki niuze kitu ambacho hakitonipa faida kawaida kawaida. Mimi nimejiwekea kwamba uza kitu. If you want to do something, do it big. If you want to sell something, sell it big.
So, uh-huh.
You make big money.
Okay.
When you make big money, even your economy, you pay big taxes. You pay people well. Understand? Kwa hiyo, hiyo ndio ikawa kama motive. Now, which industry? Boom. Jewelry. And there I started learning about tanzanite and gold and then diamonds and rubies, to name just a few. And here I am now. I know I have a long way to go, but it's a very interesting journey that I've started. Very interesting and very expensive.
Yeah. Wakati umeingia rasmi kwenye swala zima la kuwa sonara, tuambie, kuna kijana ambaye anakutazama, labda alikuwa na wish ila kuna vitu vikatokea akaona hapana, labda anakuwa anatamani ila hajui aanzie wapi. Changamoto ipi ambayo ulikutana nayo for the first time ukasema, kumbe sonara ndo hivi, ngoja nipambane zaidi ama ngoja ni give up? Kuna changamoto ipi ambayo ulikutana nayo ukaona hii ni the big challenge kabisa ambayo sikuwahi kukutana nayo?
Changamoto kwa mimi binafsi ya kwanza kabisa ilikuwa ni information, taarifa. Kila industry ina taarifa zake, ina misamiati yake, ina vipimo vyake. Mtu wa maabara anayetengeneza madawa na nini, kuna vipimo vyao, kuna zile lugha zao wakiongea wanaelewana.
Wanaelewana, yeah.
Mtu wa ujenzi, engineer, naye pia ana lugha zake. Sonara pia si tofauti na hawa, kuna lugha zake. Kwa mfano, kipimo cha dhahabu ama almasi au tanzanite ni carat. What is the meaning of carat? Kwa hiyo carat ni ule ujazo wa hiyo ni content ya hicho kitu, whether ni tanzanite, whether ni dhahabu, whether ni diamond, whether ni ruby, whatever. Ujazo, content ya kile kitu. Kwa mfano dhahabu inaanzia karati 18.
Okay.
Karati 18 kuna dhahabu yenyewe lakini pia imechanganyika na materials zingine. Lakini karati 21 ni dhahabu yenyewe kwa asilimia labda 70. Ila 18 labda ni dhahabu asilimia maybe 50, 60. Kwa hiyo hizi zilizobakia maana yake ni material zingine. Kwa hiyo kuna hizo. Kwa hiyo changamoto kubwa Ilikuwa ni taarifa kuhusu hivyo vitu vyenyewe, namba moja.
Mhm. Mm.
Namba mbili ilikuwa sasa ni uelewa wa wananchi. Na ninavyosema wananchi namaanisha mimi na wewe, simaanishi watu wa Ulaya, watu wa bara la Asia, hapana, namaanisha mimi na wewe, kwa sababu haina maana Mariam, unafungua shop asubuhi mpaka jioni unapata wateja 10, lakini wote ni raia wa kigeni ambao wakija wanajua exactly nataka kitu gani.
Mm. Aha. Mhm. Mm.
Nataka gold 21 karat.
Mm.
Unaelewa?
Yeah.
Anataka nini? Moja kwa moja nataka engagement ring ya white gold labda ya 18 karat ikiwa na tanzanite.
Mhm. Mm. Mm.
Anajua anataka nini. Lakini anakuja Mtanzania mwenzangu, mimi na wewe, hajui anataka nini.
Mhm. Mm.
Cha kwanza. Cha pili, anataka kitu kizuri. Lakini sasa maskini ya Mungu, kwa makadirio yake hiyo unakuta bana ana shilingi 100,000, 200,000 ndo bajeti yake.
Mm.
Kwa hiyo sasa mpaka uanze kumuelewesha.
Mhm.
Gold karati hii ni kiasi fulani. Diamond karati moja bana ni dola 1,000. Kwa hiyo nataka karati ngapi?
Mhm.
Pia vitu vya thamani kuna mikato mbalimbali.
Okay. Mm.
Najua ndo mpaka mtu aweze inachukua muda Mariam, takes time. Kwa hivyo hayo mambo mengi unakuta mtu anavunjika moyo, bwana hiyo mimi sio kwa ajili yangu. Na hii tunaipata karibia kila siku.
Mhm.
Mimi hii sio ya kwetu bwana, hiyo tuachie wenyewe. Lakini unawaambia jiulize swali. Huyo Mwenyezi Mungu alivyokuwa anaviweka hivi vitu hapa kwetu, alikuwa anaashiria kwamba waje wanunue watu wengine?
Kwa hiyo tunaona bado kuna uelewa kuhusiana na hivyo vitu yeah.
Uelewa bado sio mkubwa. Na ndio maana pia hata nyumba nyingi za Sonara bado ni raia hawa wa nje, wa asili ya Kiarabu na Wahindi. Mimi na wewe wazawa bado ni wachache sana. Sana sana sana. Na pia nichukue wakati fursa hii kuwaambia Watanzania ambao wana uwezo wa kuwekeza katika hii biashara.
Mm. Mhm.
Kama tuna reserve kubwa ya madini ya dhahabu, tuna reserve ya tanzanite, tuna reserve sijui ya almasi, Mwadui kule, na watu mna uwezo wa kuinvest milioni 40.
Mhm. Tanzanite, yeah. Almasi. Mm.
Wapo watu ambao wanaweza kuinvest.
Mhm.
Kwa hiyo ninawaasa sana Watanzania, hili ni soko ambalo tukilivalia njuga tunaweza tukacompete kimataifa kwa hali ya juu sana.
Mm.
Nitakupa mfano mzuri. Mwaka 2019 kulikuwa na maonyesho makubwa ya vitu vya thamani Hong Kong.
Mm.
To my surprise, kulikuwa na pavilion ya Tanzanite.
Okay.
Kabisa Tanzanite.
Mm.
Kuingia pale, sura ambazo unakutana nazo pale ni Rajiv Shah, Indian.
Mhm.
Mohammed sijui bin Al-Nani, Arab.
Mm.
Waliobakia wote Waisraeli. Kwa hiyo pavilion nzima ni raia either Mashariki ya Kati ama bara la Asia.
Mm.
Kwa kweli, kwa mtu mzalendo, hicho kitu kinaumiza sana moyo.
Mhm.
Kwamba mimi nimetoka Tanzania, nimekuja huku kujifunza chochote kitu, alafu nakuta kile cha kwetu kinaonyeshwa na watu wengine.
Mm. Na watu wengine.
Kama rais ndo angekuwa amekwenda pale, angejisikiaje? Kwa sababu wale watu wangemhoji swali, rais, unatokea Tanzania, very beautiful country, you know how they say it, and then but we are here, you know, I don't see any Tanzanian here, we are here.
Mhm.
Rais angejibuje? You see? Kwa hiyo tufike mahala wa Tanzania tuache kupiga piga porojo mambo ambayo hayana msingi.
Mhm.
Tuache kusema sema industry ndogo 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 za kupatia 100,000, milioni 1, 2, 3, 10, tunaweza kwamba hapana.
Mm.
Industry ziko nyingi sana. Industry hii ya madini, sekta ya madini hapa nchini ndio sekta ya kwanza kwenye inayochangia pakubwa kwenye pato la taifa, si ndivyo?
Mm. Pato la taifa, ya. Mhm.
Lakini unahoji Watanzania wangapi wanajihusisha na kiwanda cha Sonara? Wangapi? Ukipata jibu la hapo Mariam, ndio utajua kwamba bado tunacheza.
Mm.
Bado tunacheza. Nitakupa roughly mauzo ya vitu vya thamani duniani kwa mwaka takriban dola bilioni 150, sales of jewelries worldwide.
Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Asilimia 60 ni Marekani na Ulaya, inayobakia ndo kuna hizi nchi za kama China, Japan, Singapore na falme za Kiarabu.
Mm. Mm.
Uliza swali lingine, Mariam, nchi zetu hizi ambazo ndo zina produce, Marekani hakuna dhahabu.
Yeah.
Marekani hawazalishi tanzanite wala diamonds, they don't.
Tanzanite. Aha.
Zote zinatokea kwetu. Uliza walau asilimia ngapi za hivyo vitu vinatoka Afrika?
Inato.
Hakuna.
Then kuna kitu ambacho umeongea hapo kwamba tukizungumzia Marekani ni sehemu ambapo hawazalishi hivyo vitu, lakini ndo panaongoza kuwa na maduka makubwa ambavyo hivyo vitu viko available kuliko sehemu ambazo wanazalisha hivyo vitu. Kuna kitu ambacho tumekuwa tunakiona sana nchini kwetu, especially kwa wasanii wetu, tuzungumze tukizungumzia wasanii ambao tunakuwa tumeviona sana vina trend kwenye social media, ndo vimekuwa ni big deal kiasi kwamba ukilala ukiamka, especially msanii akiwa yuko Marekani, basi unajua nini kinafuata. Kwa sababu msanii akienda Marekani, cha kwanza ili atuambie kwamba amefika, lazima aende kutununulia dhahabu, atushow kwamba nimenunua saa ya kiasi fulani, nimenunua cheni, kidani cha hivi, imekuwa ni tofauti.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ningependa kufahamu kwa hapa Bongo, kwa nini unadhani wasanii wengi wanashindwa kuchukua zile pesa wakaziweka nchini kwao zikasaidia vitu vingi sana kwenye kuongezea taifa letu pesa, lakini wanazitoa Bongo wanazipeleka Marekani kwenda kununua, unakuta diamond, tanzanite ambavyo nchini kwetu vinapatikana kwa kiasi kikubwa sana.
Yeah. Kwa kweli kama kuna msanii ambaye anaangalia hivi sasa, kidogo lazima ajihoji mara mbili mbili.
Mhm. Mm.
Sawa, sikatai kuna issue ya status, kwamba na mimi nimekwenda huku, tuonyeshe kwamba na mimi nina mabavu, nina pesa na nina nini.
Sehemu fulani, yeah. Mm. Mhm.
Sawa, ni